Mume wangu mimi lakini
Nakuomba, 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 nakuomba. Usiniguse, nakuomba usiniguse.
sasa mume wangu umekutwa na nini jamani?
Nakuomba.
Nisikuguse wakati wewe mume wangu jamani.
Hapana, mnanichanganya, anazidi kuchanganyikiwa, mnanichanganya, mnanichanganya, mnanichanganya.
Pole mume wangu.
Wewe umeingiaje humu ndani?
Lakini bro, kuna siku mtakuja kulia kilio kibaya kwa sababu huu mtindo wa kuwa mnaacha milango wazi, haki ya Mungu mtakuja kufanyiwa kitu kibaya, hamtoamini.
Sikia, acha maneno mengi. Wewe ni nani? Na umeingiaje humu ndani? Umefuata nini? Na umekuta mlango umefungwa, unapata mamlaka gani ya kuingia kwenye nyumba ya mtu bila kufunguliwa, bila kukaribishwa?
Asa bro, mimi nimegonga mara ya kwanza, nikagonga mara ya pili, mara ya tatu nasukuma tu hivi mlango unaserereka wenyewe. Sasa mimi labda kosa langu hapo liko wapi la mimi kuingia humu ndani?
Kosa lako ni kwamba umegonga mara ya kwanza hujafunguliwa, mara ya pili hujafunguliwa. Kwa nini unaingia kwenye nyumba ya mtu bila kukaribishwa?
Hapa si nyumbani kabisa, naweza kuingia muda wote napojisikia.
Humu ni kwako, mimi ni rafiki yako, mimi ni bro wako, mimi na ndugu na wewe. Sikia ndugu yangu, msinichanganye. Msinichanganye. Wewe tulia basi, tulia. Unasikia? Cha kwanza mimi nimelala humu ndani.
Shem.
Oh, sikia, acha umbea, sikia nikwambie, sawa? Humu ndani mimi nimelala mwenyewe. Naamka nakutana na mwanamke, mimi sielewi, sijui naota, sijui nafanya nini. Alafu mbaya zaidi nilikuja kwako, ukanikataa ukasema mimi unijui. Leo hii unaniambia mimi ni rafiki yako, mimi ni bro wako. Sikia ndugu yangu, sitaki mazoea.
Mimi
Sitaki mazoea.
Ona Shem. Kwema.
Hapana.
Sasa unasikia kabisa anasema sio kwema.
Haya kuhusu mpumbavu nini? Sikia nikwambie. Naomba uondoke. Naomba uondoke. Wewe tulia, wasikia tulia. Wewe nitakukata banzi. Tulia. Ngoja sasa mlango ni ufunge.
Bro,
Sikia mwanangu, mimi sio bro wako, sina mazoea na wewe. Naomba uondoke.
mimi leo hii mimi
Wewe naomba uondoke, unanijua? Babu, sitaki mazoea, naomba uondoke.
Shem. Shem kwema.
Afu utanizoea. Wewe babu. Wewe sogea mwanangu.
Shem. Mungu Baba leo.
Wewe sogea.
Shem.
Wewe si wewe. Haiwezekani mnichanganye. Haiwezekani mnichanganye. Oa mwanangu, nikitoka huko nje.
Ndugu yangu tumefikia kwa ndugu yangu.
Na wewe utanieleza.
Mume wangu. Kwa hiyo mume wangu hizi ndoto ndo bado zinakusumbua hivyo. Nimesimama muda mrefu sana hapo na kuangalia. Yaani hauko sawa kabisa. Hapa kuna mwili tu, akili haiko hapa. Ni ndoto tu mume wangu au kuna lingine?
Da. Yaani kitu ambacho labda ukijui, yaani mpaka sasa hivi bado sielewi kwamba nipo kwenye ndoto au tayari nisharudi kwenye maisha yangu halisi. Maana kila nikitafakari jibu sipati. Yaani mara mara naota na kuua, lakini hapo hapo nikija kushtuka tena na labda nadhani nipo kwenye maisha yangu halisi na kukuta kumbe una mwanaume mwingine, una maisha yako. Naamua kukufuata kiustaarabu na kuuliza labda tushie kuonana, tushie kujuana, lakini mbaya zaidi ukawa unijui, unifahamu. Na kingine mume wako anaamua kunifukuza. Lakini tena kinachoniumiza zaidi tena nakuja kutafakari, kumbe bwana nakuwa tena ndani tena ya ndoto. Nani rafiki yangu hapo nani Udelki, namfuata naye rafiki yangu wa siku nyingi, tunapanga mipango mingi, tunaongea vitu vingi, lakini mbaya zaidi naye akawa tena hanijui, hanifahamu.
Na bado tena hapo hapo sijui tena nipo nakuwa tena ndani tena ya ndoto. Nakutana na mdada wapi huko polini. Namuuliza ni kuna mtu namtafuta, ili kumgusa. Nikapigwa shoti ya ajabu. Shoti ya ajabu. Yaani nakuja tena kuzinduka, najikuta nipo na yeye tena kitandani. Wakati ile hali nililala peke yangu. Yaani ndio bado najiuliza kwamba nipo kwenye ndoto au tayari nisharudi kwenye maisha yangu halisi. Yaani bado nachanganyikiwa. Na wala sio kwamba nakukataa. Sio kwamba nakukataa, sawa wewe ni mke wangu. Umeona, kwa hiyo tulionielezea wewe ni mke wangu. Lakini tu bado vitu vinanichanganya. Wale wote unawaona kwenye ndoto mara wananijua tena bado tena hawanijui. Yaani najiuliza ni ndoto au ni maisha yangu halisi. Hapo nashindwa kuelewa maana, yani sijui hii ndoto nahisi ni ndoto ya ajabu ambayo hata kama ingekuwa ni wewe kweli hapo akili yako ingekuwa sawa.
Hapana. Lakini mume wangu, lakini hizo ni ndoto. Wanaweza wakawa na kukataa kwenye ndoto, lakini kwenye maisha halisia ni kweli. Ona juzi ulichokifanya. Deriki amekuja hapa, umemfukuza, umemkataa, umjui.
Mimi sio kwamba labda eti ninamfukuza simjui. Nakumbuka mimi nilipoenda kwake na alinikataa akasema hanijui. Sasa ndio maana siri kwamba bado ninaota au labda yani au nisharudi kwenye maisha yangu halisi. Yani hizi ndoto jamani zinanichanganya.
Hizo ni ndoto mume wangu. Ukiendelea kuchanganya ndoto na maisha halisi, utagombana na watu. Alafu mume wangu, mimi nina wazo. Haya mambo yote yanayotokea, mara maisha magumu, mara mandoto ya ajabu ajabu, kwa sababu hatujapata baraka za wazazi. Mimi nilikuwa naomba mume wangu, twende nyumbani kwetu kawaone wazazi waweze kutubariki. Sawa
Sawa, hilo jambo uliloliongea sio baya. Umeona? Kwa sababu wazo ulilotoa ni zuri, hasa mke wangu. Wewe unasema kwamba twende kwenu kwa wazazi, ile hali unajua kabisa maisha tunayoyaishi. Ukizingatia kabisa maisha yangu yenyewe ni ya shida, maisha yetu yenyewe ni ya shida, kula kwenyewe ni changamoto. Yaani kuna muda hata mwenye nyumba pia anamkimbia kwa sababu ya matatizo. Kwenu mtaendaje? Na ukizingatia pia unapoenda kuna mwanamke kuna utaratibu wa kufuata, nitakuwa tena kishika uchumba, sina chochote. Mimi kwenu sitaenda kuaibika, sitaenda kufukuzwa kwenu huko.
mume wangu, kuhusu hizo usijali, sawa? Cha muhimu hapa kinachotakiwa ni kwenda nyumbani. Nyumbani angalau wakakujue tu. Wakishakujua haya mambo mengine mume wangu yanakuja. Sawa?
Sawa. Sasa tutaenda huko kwenu, haya kuhusu nauli tutafanyaje? Maana sina chochote. Au tutaenda tutatumiwa njia gani kwenda? Maana kama unavyoona maisha yetu sina chochote mke wangu.
Mume wangu, kuhusu swala la nauli sio shida. Mimi nilikuwa nadunduliza dunduliza vihela vyangu natunza. Kwa hivyo tutafanya kama nauli na tutachukua vizawadi wapelekea ndugu zangu mume wangu, sawa? Hilo usijali. Cha muhimu tu tufike kwa wazazi, watutie baraka, wajue naishi wapi, naishi na nani. Huenda hii mikosi sijui mikelele kelele, maisha magumu yataisha. Sawa baba?
Da. Sawa basi, kitu ambacho mimi nikuombe, si unajua kabisa sina kitu na kutegemea wewe. So baadaye unaanza kunifika huko unaanza kuninyanyapaa.
Hapana.
Afu na kitu kingine nina kanguo kangu sijakavaa siku nyingi. Kwa hiyo nahisi nitakavaa siku ya kwenda ukweni, nahisi nitawaka kinoma. Ila sasa ndio hivyo. Sasa unajua unaweza nikapendeza lakini wakasema mwanaume maskini.
Usijali mume wangu. Nakupenda.
Na nakupenda pia.
Lakini mume wangu, usiwe na mandoto tena, usiwaze ndoto sana, sawa? Au ni mandoto tu ndo yanakusumbua. Mimi ni mke wako, tunapendana sana. Sawa mume wangu? Usiwaze kuhusu ndoto, sawa?
Da, sawa nimekuelewa.
Njoo nikumbatie.
Da, katika kitu ninachopenda ni kukumbatiwa.
Nihurumie, ya dunia ni mengi,
Bwana bibi, ngoja kwanza, mimi sielewi. Huku hivi huku ni wapi?
Uelewi nini?
Huku si ziwani kabisa huku.
Ziwani? Huku mimi nyumbani kwetu sio ziwani.
Sasa unasema kwenu, basi tunanitegemea tutakuta labda taboti, mtumbwi au ngalawa. Ili tufanyaje? Tupande twende, naona kabisa kweupe. Sasa huku tunaenda nini?
Tulia kwanza.
Au ngoja bibi, au bibi labda kama ilikuwa unataka uje tuogelee ungeniambia basi nikapiga ule unyama wangu ule wa kuogelea nikaja tukaogelea. Sasa bibi mimi naoga na suti kweli?
Bibi, sikiliza mume wangu, sawa? Wewe tumetoka nyumbani, tumeelewana tunaenda nyumbani kwetu. Nakupeleka nyumbani. Hapa ndo nyumbani, ndo tunaelekea nyumbani.
Ah wewe, mimi sio mjinga.
Kwa hiyo relax.
Huku ni kwenu. Huku ni kwenu ni ziwani.
Nyumbani hapa. Wewe unaona ni ziwani lakini
Nyumbani hapa njia iko wapi? Njia iko wapi? Miti iko wapi? Nyumba ziko wapi? Naona tu miti na maji, nyumba ziko wapi?
baby, si tumetoka nyumbani tunaelewana tunaenda nyumbani. Kwa hiyo baby tulia na huko ndo nyumbani, sawa? Si unanipenda mimi mume wangu?
Ndio.
Na ulisema tutakuwa wote. Sasa.
Sasa sawa, tunaenda kwenu. Boti iko wapi? Mtumbu uko wapi? Tunaenda kukanyaga maji.
Baby wewe shida yako boti. Shida yako boti. Si unakumbuka nyumbani nilikwambia nauli ninayo mimi baby.
Sasa nauli tunaenda kwa miguu au?
Ah, wewe subiri, nauli mimi ndo si mimi ndo mtoa nauli. Usijali, twende mume wangu.
Kwa hapa kuna njia.
Ndio ipo, sio njia tu, kuna lori linatupeleka. Sawa baba.
Ah wewe, lori ziwani hamna, hamna, hamna.
Baby
Asante Yesu.
Mungu, oh Yesu wangu, asante Mungu.
Relax, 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 shemeji, tulia, tulia shemeji.
Mungu, oh Yesu, asante.
Asante Mungu.
Mungu wangu.
Shemeji, shemeji.
Mungu.
Nipo wapi?
Tulia Mungu, tulia Mungu, tulia.
Tulia, upo nyumbani, relax. Relax, upo nyumbani, upo sio sawa.
Sasa labda niletee maji ya kunywa.
Subiri, subiri, subiri mama. Subiri mama.
Oh Mungu wangu. Oh, asante Yesu.
Nipo wapi hapa?
Tulia, upo nyumbani, relax shemeji, upo nyumbani, tulia, upo sio sawa.
Ay, Yesu wangu. Asante Mungu.
Asante Yesu.
Oh Yesu.
Asante. Shemeji, tulia, tulia shemeji. Asante Yesu. Asante Yesu.
Oh Mungu wangu. Asante Mungu wangu.
Asante Yesu.
Asante Mungu.
Kijana, upo katika hali ya hatari sana. Una vita kubwa mno. Usipokuwa makini, utayapoteza maisha yako haraka sana. Shetani anatumia kila mbinu kuhakikisha anaharibu maisha ya watu wa Mungu. Hizo ndoto zote ulizokuwa ukiziota ilikuwa ni mbinu ya Ibilisi kukuchukua wewe. Usingeweza kujitetea bila nguvu ya Mungu kuhusika. Naomba nikushauri kitu. Hakikisha unamshika sana Mungu na kumtumikia kwa bidii. Hudhuria ibada, wewe pamoja na mama na kijana wenu hapo. Na hiyo ndiyo itakuwa njia rahisi ya kuifanya hii nyumba iwe na amani. Ni hicho tu ndugu zangu. Mungu awabariki sana. Asante sana. Asante mtumishi.
Karibu sana mchungaji.
Asante mtumishi. Mungu awatangulie sana. Mungu awatangulie sana. Asante sana mtumishi. Asante sana.
Mchungaji, ningependa kutoa shukrani zangu za dhati mimi pamoja na mke wangu, maana tunashukuru bila Mungu kupitia wewe na imani hata siku ya leo nisingeweza kuiona.
Amen. Mungu mkubwa.
Umeona? La pia tupende sana kukuomba kwamba yote uliyoyafanya Mungu atakulipa na maagizo yako yote tutayafuata.
Mungu ni mwema.
Mimi pamoja na shemeji yangu hapa tutahudhuria kanisani na pia tutafanya ibada.
Mungu ni mwema.
Karibuni sana kanisani.
Da, tunashukuru sana mchungaji.
Karibuni sana.
Nashukuru sana mimi na mke wangu. Nadhani hataimba na kwaya.
Karibu sana mama kanisani.
Asante mchungaji.
Karibu sana kanisani.
Asante.
Kwa hiyo mchungaji, sisi tunashukuru sana. Mimi pamoja.
Aya, karibuni sana.
Amina.
Karibuni sana kanisani.
Amina.